A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu cha Hilyatu Talibil Ilmi na tukiwa katika ukurasa wa 35, Sheikh Bakar Abu Zaidi rahimahullah akiendelea kutuambia wahdhari daa aljababira, wahdhari daa aljababira, jiepushe, chukua tahadhari kutokana na ugonjwa wa majabari, watu wabaya. Yani ni ugonjwa gani? Akasema alkibru, kibri sio kizuri. Akasema fa innal kibra walhirsa walhasada awwalu dhambi usiya Allah, awwalu dhambi usiya Allahu bihi, kwamba hakika kibri, pupa na hasadi ndiyo dhambi ya kwanza kuasiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhambi hizo tulizozitaja hapo. Fa innal kibra walhirsa walhasada, hizo ndiyo dhambi za mwanzo kuasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Sheikh Bakar Abu Zaidi rahimahullah anasema wahdhari daa aljababira, jiepushe na maradhi ya majabari, watu wabaya, watu waovu. Akiendelea akasema kumuhusia mwanafunzi, kumuhusia shekhe na mwalimu, na kumuhusia kila Muislamu katika waumini. Akasema fatatawaluka ala muallimika kibriyau, fatatawaluka ala muallimika kibriyau. Nini maana maneno haya? Anasema kutokuwa na adabu kwa mwalimu wako ni kibri. Nini maana yake? Kuwa na maneno machafu, kumjibu vibaya mwalimu wako, hiyo ni alama ya kibri. Mwanafunzi hatakiwi kuwa na maneno mabaya. Fatatawaluka ala muallimika kibriya, kumletea songo mbingo, kumpandishia mwalimu, kumwijia juu mwalimu ni alama ya kibri. Hilo jambo la kwanza mwanafunzi anatakiwa ajiepushe nalo, na Muislamu anatakiwa asiwe nalo jambo kama hilo. Walimu, wanafunzi wangapi tunaona wanakuwa ni majeuri, wawe wa dini, wanaosoma dini, na hata hao wa shule zingine huko wakorofi kabisa, unakuta wanapata tabu walimu kwa wanafunzi kama hao. Akasema pia Sheikh Bakar Abu Zaidi rahimahullah, wastinkafuka amman yufiduka mimman huwa dunaka kibriyau. Na hili kwa kweli ni tatizo moja kubwa sana. Anasema wastinkafuka amman yufiduka mimman huwa dunaka kibriyau. Nini maana maneno yao? Kujikweza, kufanyeje? Kutokukubali kwa yule mwenye kukupa faida, kwa aliyo chini yako ni kibri. Kwa ufupi kabisa maneno haya ni kwamba, ili uyaelewe alichokuwa anakikusudia Sheikh, Katika ibara hii inaweza kutokea mdogo akawa na ilmu, hana cheo. Sawa, ni mdogo hana cheo, yani ni mdogo kicheo, hana nafasi, lakini ana ilmu kukuzidi wewe mwenye cheo. Sawa. Lakini wewe kwa sababu ya kile cheo chako kikakufanya usiende kusoma kwa ule mdogo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kujikweza. Wewe una cheo kikubwa, hauwezi kwenda kusoma kupata faida kwa ule mdogo. Hii ni alama hatari sana, na ndio sisi tulivyo. Mola tuhifadhi na tuepushe na hali hiyo. Watu wengi hatukubali kwenda kunyenyekea kwa wale wenye kutuzidi, lakini wale watu wa tasawuf wenyewe waliosoma kabisa na wakawa na akhlaq, cheo sio sababu ya kuto kwenda kusoma na kuongeza maarifa kwa wenye kukuzidi. Hata kama yule unaomfuata kukuongezea maarifa ni mdogo na hana cheo chochote. Sawa? Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna mtu anajua jambo la maarifa na ukaenda kusoma kwake bila kuangalia nafasi yako, wewe ni nani, una cheo gani, una wadhifa upi katika jamii, sawa? Kitendo cha kwenda kusoma kwa mtu wa chini yako, ule ndio ucha Mungu na ile ndio ikhlas, kwamba huyu mtu ana ikhlas. Lakini kujikweza, na wakati wapo watu wadogo wana maarifa kukushinda wewe mwenye cheo, alafu hutaki kwenda kusoma kwao, hiyo ni alama ya kibri. Shekhe anasema Abu Bakri Abu Zaidi rahimahullah. Ni wangapi hiyo tabia tunayo? Tabia imetuvaa, haijatuvaa? Imetuvaa sana. Ukishakuwa na cheo, ukishaitwa shekhe, ukishaitwa maalim, ukishaitwa ustadhi, na habari za kusoma kwako hutaki, na hali ya kwamba wapo watu japo ni wadogo hawana cheo wanakuzidi wewe. Haki yako ni kwenda kupata faida kutoka kwa wale wadogo. Kwenda kusoma kwa wale wadogo sio sababu ya kuwa umeporomosha cheo chako, sio kwamba heshima yako imeondoka, kwa sababu wewe unatafuta elimu, ni ibada. Tumesoma elimu ni nini? Ni ibada. Wewe unaenda kufanya ibada, sawa? Yale maneno ambayo unaogopa mimi, itaonekanaje mimi ustadhi mzima naonekana nimesoma mimi, niende kwa kale ka kijana kale ndo kakanisomeshe, watu watanielewaje bwana, watanisema. Kwa hiyo unaogopa kusemwa. Nani asiosemwa katika hii dunia? Hakuna asiosemwa, kila mtu anasemwa. Ukose kufanya la Mungu na la kutafuta radhi ya Mola wako eti kwa kuogopa kusemwa. Wengi hawasomi hivyo tu, eti mimi nionekane niende nikasome. Na kuna mwingine anataka akasome kwa shekhe, lakini shekhe asiseme huyu ni mwanafunzi wangu anasoma kwangu huyu, eti eti hataki kujitambulisha kwa shekhe wake, na wala shekhe hataki amtaje kwamba huyu ni katika wanafunzi wangu. Eti yule anajisikia vibaya, eti kwa nini umenitaja? Eti kwa nini umenitaja mimi nasoma kwako? Yani ni kwamba bado ana ushetani katika nafsi yake. Hakuna mahala pa kujidaia kama kwa mwalimu wako, na mwalimu hana pa kujidaia kama kwa mwanafunzi wake. Lazima aseme huyu. Almuhimu huyu mwalimu asiseme kwa ria, asiseme kwa nini, kwa kutaka kujionesha. Sasa aseme huyu ni moja katika wanafunzi wangu, kwa kuonesha ile kazi anayoifanya. Mshasikia uzuri, kwa nia nzuri, sio kwa kutaka ulu, kujinyanyua na kujionyesha. Sasa kuna wanafunzi hawataki eti akija kusoma ukasema fulani anasoma kwangu na fulani anasoma ni mwanafunzi wangu na fulani anasoma kwangu, eti ile eti ya mimi siendi kusoma kwa shekhe fulani au siendi kwenda kusoma kwa ule kijana kwa sababu nitajulikana nasoma kwake. Hii ndio kinachokatazwa hapa, na wengi hawasomi kwa ajili hii tu, eti wataonekana wanasoma kwa mtu fulani. Tunasema huo ni ujahili ulionao, na hiyo ni hatari. Ndio maneno ya shekhe kama mtakuwa mmeyaelewa. Anasema waistinkafuka amman yufiduka, na kujizuia kwako kwa yule mwenye kukupa faida, ambao unaweza kupata faida kwake, ukajizuia kuto kwenda kupata faida kwake. Mimman huwa dunak, Kibriya kwa yule aliye yuko chini yako, hiyo ni nini? Ni kibri. Kumbe elimu haiangalii wapi unaenda kuisoma, almuhimu upate elimu. Sawa. Alhikmatu dallatu lmumin, elimu ni kipotewa cha muumini. Sawa. Mahala popote atapokipata ana haki afanyeje? Fa ainama wajadaha ahaqu biha, popote atakapoipata hikma anatakiwa ikaichukue, pasina kuangalia unaenda kuitoa kwa nani, anakuzidi cheo, hakuzidi. Sasa kuna watu wanaendelea kuwa wajinga, sawa, kwa kule kujikweza kwamba mimi nitaonekanaje nikienda kusoma kwa fulani, kwa yule mtoto yule. Haiwezekani mimi niende nikasome kwake, nitaonekana nimepungua hadhi yangu. Hiyo ni alama ya nini? Ya kibri. Anashindwa kujiendeleza, anashindwa kuchukua faida kwa mtu mwenye kumzidi elimu. Kwa nini? Yeye ni mtu mzima sana, ataonekana miaka 30 40 najulikana shekhe, nimesoma, alafu nionekane niende kusoma kwa kale katoto. Huu shekhe wangu utakuwaje bwana? Takuwa nimepoteza heshima yangu kwa akili yake hiyo. Yani shetani anaenda ameshasahau kwamba kusoma ni ilmu. Nabiullahi Musa alitoka kwenda kusoma kwa mtu ambaye Mola amemwita ni abdun min ibadina, ni mja katika waja wetu, mtumwa katika watumwa wetu. Nabii Musa ni nani alayhi salatu wassalam? Nabii Musa ni katika ulul azmi minar rusul, ni katika wale watume wakubwa, sawa, watano wakubwa, lakini alikubali kushuka chini kwenda kusoma kwa mtu wa kawaida. Pale tulikuwa tunafundishwa kwamba cheo chako si sababu ya kuto kwenda kusoma kwa mtu mwenye kukuzidi nini elimu, hata kama ni mdogo hana cheo. Ndiyo shekhe anasema waistinkafuka amman yufiduka, kujizuia kwako na kutia kwako jeuri, kuto kwenda kupata faida mimman huwa dunaka, kwa wale au kwa yule ambaye aliyo chini yako, kibriyau. Hiyo ni alama ya kibri, na Mola atuhifadhi, atuondolee athari kama hiyo, ni mbaya sana. Utakuta elimu yako inadumani ya vile vile, sawa, ulivyoisomaga ni hapo hapo, yani hauna muendelezo. Na wapo wa kukuendeleza, watu wa kukuendeleza wapo, watu wa kukuendeleza wapo, na huenda ni marafiki zako, ni baba zako, yani jamaa zako wa karibu, lakini unaona amna hivi hivi, kwanza nimeshapata cheo, sawa, niende kusoma nini? Na hapa mimi sitolewi kwenye cheo paka nife, nafu nibaki na sasa na hivi hivi nilivyo, kwani ndio kitu gani? Shetani amsemesha kwenye moyo wake, kwani ndio kitu gani mpaka kwenda kusoma? Usome ili uweje? Sasa kumbe ni shetani anamtia haya, anamtia aibu, inakuwa hilo ni tatizo. Kwa hiyo mimi na nyie bado tunatakiwa tukiona mahala kuna mtu anatuzidi elimu, tunavyofundishwa hapa ndio tasawuf, ndio kuipamba nafsi. Si unajua tunasoma ni adabu za kuilea nafsi. Ukiona mtu anakuzidi elimu, hata kama ni mdogo kiasi gani, hata kama ni mwehu mwehu chizi chizi, sawa, anakuzidi elimu, nenda kapige goti, kachukua elimu, kasome. Midhali ana kitu wewe huna, midhali ana kitu wewe huna, nenda kasome. Ndio ucha Mungu, na Mola atakupa kheri nyingi, kwa sababu umeonesha tawadhu ya hali ya juu, hukujikweza, na Mola atuondoshee kibri. Akaendelea Sheikh Bakar Abu Zaidi rahimahullahu ta'ala akisema, wa taqsiruka anil amali bil ilmi hamatu kibri wa inwani hirmani. Nini maana maneno haya? Anasema Sheikh, wa taqsiruka anil amali bil ilmi hamatu kibri, kufanya kwako uzembe, kuzembea kwako kuto kuifanyia kazi ilmu ulionayo, hamatu kibri, ndio asili ya kibri, ndio asili ya nini? Ya kibri. Wa inwan, na ni alama na viashiria hirmani, ya kunyimwa elimu na kunyimwa rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Haya ni maneno yanasikitisha sana. Kuna watu katika ulimwengu wamesoma kwa kweli, japo sio labda sana, lakini elimu anayo ya kumwandaa mtu akawa mtu katika jamii, lakini subhanallah hasomeshi. Sawa. Na tunaposema kusomesha kumegawanyika. Sawa, kuna kumsomesha mtu ajue udhu, sawa, kuna kumsomesha mtu ajue swala yake, na kuna kumsomesha mtu, kuna kusudiwa hapa ni kile ulichonacho chote usife nacho, kwa sababu itakuwa ni kuchomwa kwako na moto, kwa sababu ulikuwa huna juhudi ya kukitoa. Nafuu kiwe kimebaki, lakini ulikuwa katika jitihada ya kukitoa. Tunakusudia ni kuwaandaa watoto vijana, kuwapa elimu ili wawe mashehe wanaotegemewa. Sasa sio kuekti vitu fulani fulani tu unaviviekti mtu, sasa, lakini kuitoa elimu yako ile ulionayo hasa hushughuliki nayo. Sasa unabakia labda ni kutoa darasa za mawaidha, sasa tayari unatuma, ndio hivyo. Lakini elimu yako unatakiwa usomeshe ule uliosomeshwa na mashehe wako. Kuna watu wamesoma, mathalan hichi kidogo mnachokisoma hapa, alafu mshindwe kwenda kukisomesha, ubakie kutoa mawaidha, unaingia labda kwenye madarasa fulani, unatoa tu zako tu mawaidha fulani, labda unawasomesha wakina mama au watu wazima. Sasa ni jambo zuri linapendeza, sasa lakini asili ni kwamba ni kumwandaa huyu kijana huyu ambaye atabakia ni mrithi wako, anaifundisha ile elimu ulionayo hata ukifa. Alafu inabakia sasa unaweka zile darsa za kawaida, kuwasomesha kina baba, kuwasomesha kina mama, sasa mihadhara, sasa zile darasa za kawaida. Kuna hizo na kuna ile hasa sasa kukaa chini sasa, shekhe unasomesha watu, wanatoka hawa wanaingia hawa, wanatoka hawa wanaingia, unawasomesha. Au unakaa na watu nyumbani kwako unawasomesha, hata sio lazima wengi, hata watatu, wanne, watano, 10, 15 na kuendelea. Almuhimu ile elimu ulionayo hakikisha umeitoa, umeirithisha kwenye vifua vya watu. Hii ndio shekhe alichokuwa anakusudia hasa kusomesha hapa, kwa maana hiyo. Kwa sababu kuna mtu anaweza kusema mimi nasomesha, kwa maana kwamba akawa na darasa zake zile tu za labda za kutoa kama vile speech tu, lakini sio kwamba anafunua kitabu kama alivyosomeshwa na mashehe zake akafundisha Umdat Salek ikaisha, Rubu al-Ibada muqaddima akafundisha ikaisha, Matinu Safina akafundisha ikaisha. Hasomeshi hivyo, yeye ni kutoatoa tu vipande vipande tu kuwasomesha watu hivi na nini na nini na nini. Hiyo ni elimu haijakataliwa, lakini sio katika kumwandaa mtu awe fulani. Hiyo ni kuwasaidia watu wajue baadhi ya mambo machache katika dini yao. Lakini wewe kama wewe kumwandaa mtu ambaye baada yako wewe ni nani, ndio jambo la kujiuliza kila mwalimu aliyosoma dini. Kila mwalimu aliyosoma dini, hicho alichonacho kwenye kifua chake, alichokipokea kwa wazee wake, kwa mashehe zake, kwa walimu zake, amemrithisha nani? Hapo ndio dunia tunavyokwenda nayo. Walimu wengi sana wameshughulishwa na mambo mengine kabisa. Muda mwingi sana anautumia ni kwenye mambo mengine sana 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 sana, anaacha jambo la msingi kabisa ambalo ndio hilo. Sasa ni kuwaombea dua na kujiombea dua sisi. Sasa Mola tujalie kukaa chini kukisomesha tulichosomeshwa, kukisomesha tulichosomesha na walimu zetu. Alafu hii mihadhara, kuitoa mihadhara, kutoa mawaidha, ibakie ni sehemu katika kuendeleza dini kwa upande huo, lakini uwe na kikao chako maalum cha kuwa una wanafunzi unaowasomesha. Shekhe ni kuwa na wanafunzi anaowasomesha. Mwalimu ili awe mwalimu ni kuwa na wanafunzi anaowasomesha. Sasa nini maana yake? Kuwasomesha, kuwatoa sehemu fulani wawe kama wewe. Sasa swali la kujiuliza, wewe mwalimu au wewe mwanafunzi unaosoma hivi sasa hapa, nia yako ni ipi? Ni kwenda kutoa mawaidha au unaitwa tu unasubiria, unaandaa watu akina mama pale mahala Unawapa darsa kidogo na nini na nini, ndio tayari wazee wazee fulani, labda vijana fulani fulani na nini, ndio tayari. Hiyo bado haijatosha. Hiyo ni sehemu katika dini na ni sehemu kubwa, ni nzuri kabisa, lakini kinachoangalia hiyo ni kweli ndio nafasi ya kwamba ukifa wewe utakuwa umemwacha mtu. Hiyo ni sehemu nyingine. Hiyo ni nafasi nzuri kabisa katika kuendeleza watu dini, sawa. Lakini bado unahitajika kuandaa watu wataobakia wamebeba elimu yako, watakaisomesha elimu ulionayo. Sasa shekhe aliposema kwamba wataksiruka anil amali bil ilmi, kwamba na kule kufanya kwako uzembe, kuto kuifanyia kazi ya elimu, hamatu kibri, ni asili ya kibri. Kwa hili jambo litakuingiza pabaya, litakuingiza motoni, kwa sababu unasomesha elimu kiujanja ujanja. Niliwahi kusema hapa, unakuta mtu anakaa kwa shekhe Mukhtaru hadithi miaka miwili, Mukhtaru miaka miwili, Bulughu inasoma miaka mitatu au mwaka mzima. Kweli jamani, usomeshaji gani wanu? Riyadhu Salihina miaka 5 mpaka 10 inasomeshwa Riyadhu Salihina, haiishi. Sawa sawa, yani ni kidogo tu tayari, kidogo tu tayari. Sasa hii huyu mwanafunzi unachukulia huu muda huu wote huu, bado anatakiwa akitoka hapo naye akafanye kazi ya dini. Ndio kaishakaa miaka 20 kwako, miaka 10, miaka 7. Sawa sawa? Nafua akae hiyo miaka 7, lakini awe amesoma vya kueleweka. Hii pia ni tatizo. Kwa moja katika tatizo hilo pia ni tatizo. Watu wanatumia muda mwingi sana kukaa kwa walimu, kukaa kwa mashehe, muda mrefu sana. Lakini inaweza kuwa ile usuli alfiqhi ya Wahba Alwajizi ile. Sasa mtu akasome miaka 5, miaka 3 haijaisha. Jamani, ni kitabu cha kusoma miaka 3 kile, miaka 2 kile, mwaka unasoma Alwajizi, unasoma labda mustalahul hadith, sasa ya Daktari Tahani, sasa au zinginezo, miaka 2, miaka 3, haiwezekani. Sasa haiwezekani usomeshaji wa namna hiyo. Mpaka mwanafunzi anaingia ile kuchoka kusoma, yaani shetani anamtawala kwa sababu hanaona yuko pale pale kila siku, haendi mbele. Kwa hiyo kikubwa unatakiwa uitumie, usifanye uzembe. Ndio hiyo wataksiruka anil amali bil ilmi hamatu kibri, kufanya uzembe, kuto kufanyia elimu yako, kuifanyia kazi elimu yako ni asili ya kibri. Wa inwanu hirman, na ni alama ya kunyimwa rehma za Mwenyezi Mungu na kunyimwa ilmu. Mola atuhifadhi na atulinde. Sheikh Bakar Abu Zaidi rahimahullah akatuwekea ubeti wa mashairi akasema, alilmu harbu lilfata almutaali kasaili harbu limakani alali. Alharbu, alilmu harbun lilfata almutaali kasaili harbu lilmakani alali. Ameweka kafu ya tashbihi. Kabla ya kufafanua maneno haya ya Sheikh Bakar Abu Zaidi rahimahullah alituwekea kwenye kitabu chake hapa, alikuwa anatoa mfano elimu, amechukulia mfano elimu, akachukua mfano mvua kwa maana ya maji, akachukua mfano mlima. Mlima Mlima si unakuwa umechongoka hivi juu hivi, mvua ikishuka maji yanabaki juu, yanateremka chini. Kwa huyu mwanafunzi kafananishwa na mlima uliochongoka juu, umejikweza hivi, umejinyanyua. Elimu ndiyo mvua. Elimu ndio nini? Ikishuka ile elimu ambayo ndio ile mvua ameifananisha, ikishuka kwenye ule mlima, yale maji ambayo ndio amefananisha na elimu, itakaa juu ya mlima, itashuka chini? Itashuka chini, eh? Kwa hiyo maji siku zote hayakai juu ya mlima, yatateremka chini. Kwa hiyo alikuwa anafananisha kwamba mwanafunzi mwenye kujikweza juu kwenye kibri, Mwenye kibri, elimu huwa haikai kwake kichwani, huwa inateremka chini kuwafata wale wenye kujishusha chini. Sijui umenielewa vizuri. Mvua inapotoka juu ikishuka kwenye milima, yale maji huwa yakai juu ya mlima, kwa sababu mlima umenyanyuka. Kwa hiyo maji yale hayakai juu, isipokuwa yataenda chini. Maana yake elimu haikai kwa mtu mwenye kibri. Elimu hainateremka chini kumfata mtu mwenye kujishusha. Umeelewa maana yake? Nimeona nifafanue kwa Kiswahili ili kwanza tuelewane. Ndio akasema hapa, al-ilmu, elimu, harbun lilfata almutaali, inampiga vita kijana mwenye kujinyanyua, yani haikubali. Elimu huwa haimkubali kijana mwenye kujikweza. Wangapi ana maarifa ya kawaida tu, sawa sawa, lakini anajinyanyua nafasi kubwa, kama yeye ndio shekhe, hakuna shekhe kama yeye tena, ni yeye tu kwenye huo mji, kwenye hiyo nchi, hakuna tena shekhe mwingine anaojua na anaofanya bahthi ya kielimu isipokuwa ni yeye. Ukiona mtu wa namna hiyo, elimu kwake hamna. Elimu inaenda kuwafuata wale wa chini wenye kujishusha, ndio kuna elimu. Na siku zote kuna watu wana elimu na uwezi kuwajua kama wana nini, kwa sababu ni watu wa kawaida, wamejishusha chini, na wala usibabaike na wale wenye kujinyanyua. Siku zote elimu pale haikai, pale hamna kitu pale, pale kuna mbwembwe pale. Kuna nini? Kuna mbwembwe. Kuna mbwembwe, vituko, umeshasikia vizuri, ujanja ujanja. Kwa sababu ya nini? Wewe unaweza ukaona ukatishika kwa muonekano wake. Maana kuna mavazi mtu akivaa unaweza kuogopa. Sasa akumbe ni mtu wa kawaida tu, kwa sababu ni mtu kajikwe. Kwa ufupi, shairi hili aloliweka hapa Sheikh Bakar Abu Zaidi rahimahullah ni kutaka kutuambia hivi, elimu siku zote haikai kwa mtu mwenye kujinyanyua. Hawa wote wenye kujinyanyua hawa mara nyingi asili yake, asilimia kubwa huwa hawana kitu. Sasa elimu huwa inanyanyuka, hata kama ipo haikai, inafanyaje? Inaondoka elimu, inashuka, inaenda kwa wale wenye kujishusha chini. Unaweza kuwa una elimu lakini hauna mafuhumu, kwa sababu kuna ilmu na alfahmu. Sawa? Rabbi zidni ilma warzuqna fahma. Kwa sababu kuna elimu na kuna ufahamu. Sasa unaweza kubaki na maelimu yasiokuwa na utambuzi, ukabakia, lakini ukizungumza sasa hizo elimu zako unaona kabisa kwamba hakuna mafuhumu kabisa kabisa, ni mtu bado, yani kile ulichokisoma bado hujakielewa. Unajua kwa nini Mungu amekunyang'anya? Kwa sababu umejikweza. Mungu kakunyang'anya kwa sababu umefanyaje? Umejikweza. Umejikweza. Umesoma sawa, una elimu sawa, lakini Mungu akakunyang'anya ufahamu. Sawa? Mola akakunyang'anya nini? Ufahamu. Kwa sababu kuna viwili, kuna elimu na ufahamu. Sasa ukishajinyanyua tu, Mola anakubakiza na elimu yako, alafu anaondosha vitu, anaondosha ufahamu, anaondosha baraka ya elimu. Alafu inabakia majigambo, inabakia ria, inabakia kujinyanyua, kujiona hakuna anaojua isipokuwa ni wewe. Sasa katika hiyo sehemu uliopo hakuna shekhe zaidi yako. Ukiona umefikia hatua hiyo, muombie Mungu haraka sana akutoe huko. Na sisi tunamwomba Allah, ikiwa tumo katika sifa hizo, atuondoshe haraka. Tunamwomba Mungu atutoe kabla hatujaharibikiwa. Tunamwomba Mola atutoe haraka kabla hatuja. Tunamwomba Mungu atutoe haraka katika sifa kama hizo, kwa huruma yake tusiwe katika watu wenye sifa hizo. Lakini pia hata wale walioingia katika mazingira hayo, Mola awatoe, wajibaki waonekane ni watu wa kawaida. Sasa utapojiona wewe ni mtu wa kawaida katika maarifa, ndio Mungu anakuongezea elimu na anakuongezea ufahamu. Umeelewa eh? Sheikh akaendelea akasema, kasaili ni kama vile zimba au mafuriko. Harbu libakani alali, huwa hayakubali kukaa sehemu iliyo nyanyuka juu. Sawa, mafuriko siku zote huwa yanashuka chini, hayapandi juu. Nyie mshaona maji yanapanda mlima? Maji hayapandi mlima, labda muujiza. Lakini Maji siku zote hayakubali kukaa sehemu ya juu, yanateremka chini. Ndio akasema alilmu harbun lilfata almutaali, elimu huwa haikubali kukaa kwa kijana mwenye kujikweza. Hapa ni kijana, mzee, kwa rika lolote. Sawa, kasaili ni kama mvua au zimba, kwa maana mafuriko. Harbu limakani alali, huwa haikubali kukaa sehemu iliyonyanyuka juu. Mola atuhifadhi, atupe khushui na unyenyekevu na kujiona kila siku hatujui, bado hatujapatia. Sawa, ili tuweze kufika mahala pazuri, na hizi ilmu ndogo tunazozisoma iwe ni sehemu, iwe ni nini? Ni sehemu ya kupata mwelekeo wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tujue ni ibada hiyo. Sharhu Sheikh Muhammad ibn Saleh al-Uthaymeen rahimahullah anasema ihdhar da aljababira wa huwa alkibru. Pale Sheikh aliposema jiepushe na ugonjwa wa majabari, nacho ni kibri. Waqad fassarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi ajma'i tafsir, na kwa kweli amefasiri mtume kwa tafsiri iliyokusanya kila kitu. Wa abyanu tafsir, na tafsiri iliyo wazi kabisa. Wa awdaha tafsiri, na tafsiri aliyoiweka wazi mtume ikawa haina shaka. Wa huwa anna al-kibr, na kwamba hakika kibri ni nini? Al-kibr ni nini? Bataru al-haqi wa ghamtu an-nas, ni kukataa haki na kuwadharau watu. Haki unaijua lakini huifati. Sawa, wa ghamtu nnas, na kuwadharau watu. Ah, sasa mimi ndio nini niende kusoma kwa yule, atanisaidia nini mimi nikienda kusoma kwake? Japo sijui, nafuu nikae na ujinga wangu kuliko kwenda kusoma. Kuna maneno anasema sivyo? Nafuu nifanyeje? Nikae na ujinga wangu kuliko kwenda kusoma kwa yule mtu. Anakubali kukaa na ujinga kuliko kwenda kusoma kwa yule mtu. Bwana sikiliza, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sikiliza ndugu yangu, chuki mnazochukiana na watu fulani mlionao katika jamii na kuzunguka sio sababu ya kuto kumfanyia uadilifu. Fanya uadilifu, hilo ndio jambo litakusogeza katika takwa na uchamungu. Kwa nini? Pale utapokubali kweli huyu mtu msielewani naye, lakini kuna kitu ananizidi huyu, ukaenda kwake kusoma, hapo umemtendea haki, umemfanyia uadilifu, kwa sababu umejua daraja alionayo nawe umejijua daraja ulio nayo. Lakini chuki kwa kweli haiwezi kutupa natija nzuri na matokeo mazuri zaidi ya kutuletea hasara. Sawa? Imefikia chuki tulizonazo, hata kama kuna ushauri mzuri mtu unaogopa kwenda kumpa, nafuu haribikiwe. Sawa? Nafuu tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Yani ihtiqaruhum, kwa maana ya kwamba kuwadharau watu, wa izdiraihim, yote ni maana moja ya kudharau. Wa kauluhu, na kauli yake aliposema innal kibra walhirsa walhasada, kwamba kibri, pupa na hasad, awalu dhambi usiya Allahu bihi, kwamba ni dhambi ya kwanza kuasiwa Allah. Yuridu fima na'lam, alikuwa anakusudia katika yale ambayo tunayatambua. Liannana, kwa kuwa sisi na'lam, tunatambua anna awwal man Allah subhanahu wa ta'ala, wa kwanza kumwasi nani? Allah subhanahu wa ta'ala, huwa shaitan. Ni nani? Ni shaitan. Hina amarahu Allah subhanahu wa ta'ala, pale Mwenyezi Mungu alipomwamrisha an yasjuda li Adama, amsujudie Adam, lakin manaahu likibriya, kikamzuia kibri. Aba wastakbara, akakataa na kutia kibri. Waqala aasjudu liman khalaqta tina, je, nimsujudie uliomuumba kwa udongo? Kwa maana ya kwamba vipi nimnyenyekee mtu ambaye hana cheo, mimi na cheo? Ndio unaweka kiasi ya mambo mengi hapo eh? Watu wengi kama vile wamechukua nafasi ya Ibilisi, na Mola awahifadhi na atuhifadhi na sisi. Ibilisi alisema vipi nimnyenyekee mtu uliomuumba kwa udongo? Kwa maana kwamba vipi niende kusoma pia kwa mtu ambaye namzidi cheo, namzidi heshima, namzidi umaarufu, namzidi kila kitu, alafu niende kwake kwa sababu ya elimu yake, sinafuni baki na ujinga wangu, au hichi kidogo nilicho nacho nibaki nacho hivi hivi. Lakini kumbe una nafasi ya kwenda kuongeza ilmu, na elimu ni ibada. Na ukumbuke Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alienda kusoma kwa Khidri ambaye alikuwa ni mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Waqala, akasema hadha alladhi karramta alayya, yani huyu ndio umemtukuza zaidi yangu mimi, kwangu mimi. Waqala lamma amarahu rabbuhu, waqala lamma amarahu rabbahu an yasjuda, pindi alipomwamrisha Mola wake amsujudie, asjudu, yani amsujudie Adam, akasema wazi, ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Akasema wazi, hapana, mimi siwezi, mimi ni bora kumliko yeye, kwa sababu mimi ni umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa nini? Kwa udongo. Utaona sifa kama hizi na tabia kama hizi za kujibagua na kujiona bora na kujisikia na kujiona kwamba wewe una nafasi kuliko wengine, na haya yanatudhuru. Utaona mtu kabla hajapata mali, hajapata vyeo, hajapata umaarufu, alikuwa yuko kawaida tu na watu wengine, si ndio hivyo? Vyeo vikambadilisha, pesa zikambadilisha, ilmu zikambadilisha, akajiona yeye tayari yuko tofauti na wengine, sawa sawa, na ana heshima kuliko wengine, na akajibagua, akajiona wale watu hawezi kufanyeje kuwa nao na kuwasikiliza, isipokuwa yeye tu ndio mumsikilize. Hilo ni tatizo kubwa. Faqauluhu, kauli yake aliposema innahu awwalu dhambi usiya Allahu bihi, yani biitibari ma na'lam, aliposema kwamba dhambi ya kwanza kuhusiwa Mwenyezi Mungu ni kwa kuzingatia yale tunayoyajua. Wa illa fa inna Allah azza wa jalla qala lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sasa kwa yale tunayajua kwa historia hiyo iliyoelezewa kwamba kabla ya mwanadamu kuishi hapa duniani kulikuwa kuna viumbe ambao wanaitwa majini, walifanya mambo tofauti tofauti, sawa, lakini hawakufata amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wamemwasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akatuma malaika wakawaondoa wale majini, wakakimbia katika sehemu mbalimbali katika hii dunia. Na Ibilisi alikuwa akiitwa Taus, yani mcha Mungu wao, akachukuliwa na malaika kwenda kuishi mbinguni. Alikuwa kama ndo mcha Mungu wao, mzee wao. Katika visa mbalimbali vinaeleza mara alichukuliwa akiwa mdogo akaenda kukulia makuzi ya kimalaika hivyo. Almuhim, qala ahlul ilm inma qala almalaikatu dhalika li'annahu kana ala al-ardi umma. Malaika kusema hivyo kwamba Mola ni hikma ipi ya kutuwekea kiumbe katika hii dunia, na wakati kuna viumbe walikuwepo hapa wamefanya uharibifu mbaya sana. Sasa huenda na huyu atakuja kuleta yale yale kama waliofanya wale wa zamani katika viumbe waliotangulia. Malaika wakasema hivyo li'annahu kana ala al-ardi, kwa kuwa ilikuwa katika ardhi ummatun, kuna taifa, min qabli Adam wa banihi, kabla ya mwana Adam na watoto wake, kanu yufsiduna fil ardi wa yasfikuna dimaa, walikuwa wakifanya uharibifu katika ardhi na kuuana wao kwa wao. Kwa hiyo hayo ndo maneno alikuwa akiyafafanua hapa Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen. Qala, kisha akasema tatawuluka ala muallimika kibriyau, kuleta songo mbingo za kumtukana mwalimu, kujikweza mbele ya mwalimu wako, kumjibu maneno mabaya mwalimu wako, hiyo ni kibri. Sheikh akasema tatawulu ni nini? Yakunu bilisan, wakati mwingine inakuwa kwa ulimi, kwa kutoa maneno machafu, kumjibu mwalimu wako vibaya, hiyo ni kibri na ni hatari. Kama leo vijana wana, subhanallah, Mungu awahifadhi na atuhifadhi. Kuna watu wamesomeshwa na mashehe zao sana, wakapata ushehe kabisa, wakaenda kusoma nje. Wameenda kusoma nje wakiwa mashehe, walivyorudi wakawa na midomo mirefu kuwatukana wazee wao, kuwatukana mashehe zao, sivyo ndivyo? Hilo ni tatizo kubwa, ni kibri, na hiyo ni hatari, watu wanaweza kwenda pabaya. Wayakunu aidha bilinfial, na inaweza kuwa wakati mwingine kwa vitendo kabisa, yani ukampiga hata mwalimu, sawa, kad yamshi ba muallimihi, au wakati mwingine anaweza kutembea na mwalimu wake, wa huwa Yatabakhtiru, sawa, yatabakhtaru itakuwa hivyo. Wa huwa yatabakhtaru, andikeni hivyo, yatabakhtaru, wa huwa yatabakhtaru, akiwa anajigamba na kujisifu mbele ya mwalimu wake, anasema faaltu kadha faaltu kadha, mimi nimefanya hivi nimefanya hivi. Kuna watu wakishasoma wanarudi kwa mwalimu wake sasa kujigamba kwamba yeye amesoma zaidi ya mwalimu wake na hivi na hivi na kuleta maneno mengi. Kwa kweli hiyo inakuwa wa huwa yatabakhtaru, anajigambagamba na kujisifia ambayo haifai na kuionyesha kibri mbele ya mwalimu wako. Wakadhalika aidha, na hivyo hivyo pia istinkafuka amman yafiduka mimman huwa dunaka kibriyau, kama vile tulivyosoma sasa, kujizuia kuto kupata faida kwa yule aliyo chini yako kwa kibri tu kwamba siendi kusoma kwake, kwani yeye ndio mwenye elimu peke yake hapa, nani nani na hivi maneno kama hayo, au kuto kuonekana, kuto kutajwa na yule mwalimu anakusomesha kwamba na huyu ni katika watu wangu, wanafunzi wangu, huyu anasoma kwangu. Kwani kusema hivyo mwalimu akisema tatizo liko, yani madhara yako wapi? Kumbe yule tu shetani kamvaa, usiende kusoma kwake yule, kwa sababu ataweza kusema na wewe ni katika watu wake, unasoma kwake pale, ukaonekana kwamba sawa sawa umepungua, yani hadhi yako imepungua. Sasa ndio nini ikiwa unasoma kwa lengo la ibada na ikhlas, sawa, si tatizo. Na mwalimu kusema hivyo pia sio tatizo ikiwa ni kwa nia ya ikhlas, sio kwa kujifahari na kujigamba na yeye pia hivyo hivyo mwalimu atakiwe. Sawa sawa. Ehe. Anasema wa hadha aidha, na hili pia ya kauli baadhi talaba, kwa kweli inaweza kutokea kwa baadhi ya wanafunzi kuto kwenda kusoma kwa mtu mwenye kumzidi uwezo. Sawa, idha akhbarahu ahada bishay'in, atapomweleza yoyote kitu, wa huwa dunahu, naye yuko chini yake, fil ilmi, katika elimu, istankafa walam yaqbal, anajizuia na anafanya kibri na hakubali lile jambo kwamba wewe utaniambia nini. Kumbe mwanafunzi unatakiwa umtafute yule mwanafunzi mwenzio mwenye kukuzidi nini maarifa, aende akakuelimishe kile kitu ambacho hujui. Kwa hiyo kwa mwanafunzi haipendezi kujikweza kwa kitu hajui, alafu hataki kwenda kwa mwanafunzi mwenzake mwenye kujua akamuelimisha kile kitu ambacho hakijui. Sawa. Wa kauluhu, na kauli yake aliposema taksiruka anil amali bil ilmi, kufanya kwako uzembe kuto kufanyia kazi ya elimu, hamatu kibru wa inwani hirman, hiyo ni alama ya kibri, hiyo ni asili ya kibri na alama ya kunyimwa rehma za Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, angalia, ukiwa wewe umesoma alafu kutaka kuifanyia kazi elimu yako kwa kuisomesha, kwa maana kukaa chini kuandaa wanafunzi, shekhe lazima awe na wana. Tumesoma katika mabahithu kule, tumeona fi ulumi alquran wakina Abdullah ibn Abbas wanafunzi wao, wakina nani wanafunzi wao. Kwa hiyo shekhe awe na wanafunzi, na maana ya wanafunzi, kwa sababu kunaweza kuwa una wanafunzi lakini wanafunzi yani si kwa maana ya wanafunzi wenye maarifa makubwa, ni wanafunzi wa kawaida kawaida tu ambao labda yani hivi kuwasomesha kwa kweli vizuri. Inatakiwa ukiwa unasema wanafunzi ni kwamba ni mwanafunzi ambaye uliosomesha ukampa elimu yako ulionayo na ukaenda mbele ya Mola wako, huna dhima katika elimu ulionayo, umeitoa, umewaachia wanafunzi wako. Ndio tunakusudia hivyo. Sasa tumeelewana vizuri? Aha. Nasalullah alafia. Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen akasema tunamwomba Mungu kwa kweli atupe afya, kwa maana atusamehe kwa ya kusomesha. Watu wafanye kazi ya kusomesha. Watu wafanye kazi ya kusomesha, hata kama ni hicho hicho kidogo, somesha. Sawa, kwa ikhlasi, utafute radhi za Mola wako, usiache. Hakikisha kile ulichonacho chote umekitoa. Kuna watu wanaogopa kutoa elimu zao. Huyu mwanafunzi atakuwa sawa na mimi tena, itakuwaje? Sasa wewe unaogopa hilo na wakati unafanya ibada bwana. Anasema li anna hadha nau min al-kibri, hii ni aina ya kibri. Alla ta'malu bi ilmi, kuto kuifanyia kazi elimu yake, kuto kufanyia kazi nini? Elimu yake ni alama ya nini? Ya kibri. Nimesema kuto kufanyia kazi elimu yake ni nini? Sheikh, usibakie kwenye mawaidha tu na mihadhara mihadhara tu ya kawaida hivi na hivi. Somesha shekhe, somesha. Shekhe asili yake ni kukaa chini na kusomesha.
Sehemu ya mawaidha na mihadhara ni sehemu katika dini, lakini sio kwamba ndio kazi hasa ya mwalimu abakie ni hiyo hiyo, kutoa mawaidha, kutoa mihadhara. Sawa sawa, ehe, aandae watu, kwa maana aandae fotokopi zake ambazo wataubakia yeye, akifa watabakia yeye, wanafanya ile kazi. Sawa sawa, ya kusomesha. Ndio dini yetu imerithishwa hivyo mpaka imetufikia sisi. Dini hii ni kusomesha. Mashekhe walifanya kazi ya kufanyaje? Hawakutosheka tu na kukaa kwenye mawaidha. Kwanza mawaidha mashekhe walikuwa wanawapa wanafunzi wao, wakishawasomesha mawaidha wanatoa wanawapa nani? Sasa wewe ni shekhe gani wewe ambao huna mwanafunzi wa kuashiria simama utoe mawaidha? Sasa kwa kweli anafanyaje? Anatughiribu. Mola atuhifadhi. Wa kauluhu, na kauli yake aliposema alilmu harbu lilfata almutaali, elimu inampiga vita kijana mwenye kujikweza. Yani anna alfata almutaali, ya kwamba kijana mwenye kujikweza la yumkin an yudrika alilm, haiwezekani akapata nini? Ilmu. Lianna alilma harbu lahu, kwa sababu elimu inampiga vita yeye, kasaili, kama vile zimba au mafuriko. Harbu limakani alali, hupiga vita sehemu ya juu, huwa maji hayakai. Sahih. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymeen anasema sahihi, naam, almakanu alali, sehemu ya juu, yanfaddu anhu sailu, huwa yanakataa zimba kukaa pale, yani maji yanatiririka yamina wa shimala, kuliani na kushotoni, wala yastaqiru alayhi, wala hawezi kutulia juu. Sawa, juu pale maji hawezi kufanyeje? Kutulia, kwa sababu ni sehemu iliyoinuka juu. Kwa na mwanafunzi yoyote mwenye jeuri, kibri, dharau, huwa hapati faida kwa mwalimu wake. Lazima mwanafunzi uwe mnyenyekevu kwa mwalimu wako na uoneshe nidhamu na heshima kwa mwalimu wako ili upate elimu iliyo nzuri na hatimaye upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka hapa tusimame, tutakuja kuendelea kwa nafasi nyingine tena katika kitabu chetu Hilyatu Talibil Ilm. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kutupamba kwa tabia nzuri na atuepushe na kibri, atuepushe na dharau na tujikite katika kusoma. Na unapoona mtu anakuzidi elimu usichoke na usiache kwenda kusoma, usione aibu ya kwenda kusoma. Nenda kasome kwa mtu anakuzidi maarifa, hata kama una majoho kiasi gani, hata kama unaaminika kiasi gani, wewe ndio shekhe hapo. Midhali kapatikana mtu mwenye maarifa kukuzidi, usishindwe kwenda kusoma. Na hayo ndio mambo tujipambe nayo, na tunamwomba Mola tujalie kutupa nguvu na ikhlas katika kusimamia dini na ilmu katika kusomesha. Mtume anasema innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumwa kuwa ni nani? Ni msomeshaji. Japo natoa mawaidha, naingia kwenye mihadhara mbalimbali, lakini kazi yangu mimi ni kusomesha dini. Mtume alitumwa kuwa ni mwalimu, kwa hiyo lazima na nyie mkitoka hapa muende mkawe walimu, na Mola kujalieni nguvu ya kusomesha insha Allahu Taala. Mola wasamee wazazi wetu na mashehe zetu na sisi wenyewe, na tujalie mwisho mwema, walhamdulillahi rabbil alamin.